Haya ni mambo ya kuzingatia kabla hujafanya factory reset au hujareset simu yako. Hapa wengi wanakutana na kitu baada ya kureset, wengi wanakutana na kitu kinaitwa Google verification, yani inakuomba email, kitu kama hii verify your account. Sasa unakuta email haujui, hata huikumbuki wala password huikumbuki. Kwa cha msingi kabla hujakutana na tatizo hili, kwa sababu itakugharimu, inabidi upeleke, kama huna ujuzi wa IT itakubidi uende kwa fundi, napo itakugharimu zaidi ya 5,000 na kuendelea. Kwa kabla ya kufanya factory reset au reset simu yako, cha kufanya unaingia setting, unaingia kwenye account. Hii ni ipo katika simu zote. Mimi natumia Tecno WC. Kwa hiyo hata ukiingia ukiwa na Samsung iko hivi, utafuta sehemu ambayo inaitwa account hapo. Kisha ingia utaona neno Google, unabonyeza hapo kwenye Google. Ukifika kwenye Google hapa utaona hii email yako. Sasa hapa unabonyeza vidoti vitatu upande wa kulia simu yako, na remove account. Kwa unabonyeza remove account. Kwa ukishatoa hii sasa simu yako inakuwa salama zaidi. Hata unapofanya factory reset, unapo reset haitakuomba email na password yake.